Kinyume na kuunga mkono umati wa MAGA ambao hukabiliana nao kila mara katika mikutano yake ya kampeni, Donald Trump siku ya Jumamosi alikabiliwa na wapinzani kadhaa katika mkutano wa chama cha Libertarian. Walisikika wakimzomea wakati mgombea urais wa Republican alipoitaja makala iliyoandikwa na mtoa maoni ya kisiasa DeRoy Murdock kabla hotuba ya Trump.
DeRoy wrote, Donald J.
DeRoy aliandika, Donald J.
Trump will address the Libertarian Party at its national convention on Saturday.
Trump atawahutubia katika chama cha Libertarian na mkutano wao wa kitaifa Jumamosi.
The Libertarian Party should nominate Trump for president of the United States.
Chama cha Libertarian kimemteua Trump kuwania urais wa Marekani.
That's nice.
Ha, hiyo ni nzuri, vizuri sana. Kama mnataka kushinda, kama mnataka kushinda, pengine hamtaki kushinda, pengine hamtaki kushinda.
Win.
Wale waliohudhuria walipiga makofi na kushangilia wakati Trump akiorodhesha vipaumbele vyake endapo wapiga kura watamuidhinisha kurejea White House.
Only if you want to win. Maybe you don't want to win. Maybe you don't want to win. On education, we will cut federal funding for any school pushing Marxist and communist race and gender theories on our children.
Kuhusu elimu, tutapunguza ufadhili wa shule yeyote inayosukuma masuala ya Kimarxist na ubaguzi wa kikomunisti na nadharia ya jinsia ya watoto wetu. Tutaweka wanaume nje ya michezo ya wanawake.
We will keep men out of women's sports.
Sintotoa hata senti moja kwa shule yeyote ambayo ina kanuni kuhusu chanjo au amri ya barakoa.
And I will not give one penny to any school that has a vaccine mandate.
Rais Joe Biden ambaye pia anafanya juhudi za kuchaguliwa tena alihutubia umati siku ya Jumamosi wahitimu wa chuo cha jeshi la Marekani huko West Point, New York.
There's never been a time in history.
Hakujawahi kuwa na wakati katika historia wakati tulipouliza jeshi letu kufanya mambo mengi tofauti katika sehemu nyingi tofauti kote duniani kwa wakati mmoja.
Wakati akisisitiza kwamba wanajeshi wa Marekani watawekwa mbali na uwanja wa mapambano, Biden alisisitiza kuhusu msaada wa Marekani kwa Ukraine. Hata hivyo, alizungumza kuhusu jukumu la jeshi la Marekani kuilinda Israel kutokana na mashambulizi ya karibuni ya drone kutoka Iran na kazi inafanywa kufanikisha misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Wahitimu wa jeshi pia walitoa moyo ikikaririwa kushikamana na thamini walizojifunza huko West Point.
But ideas need defenders.
Ndiyo, mawazo yanahitaji watetezi kuyafanya yawe kweli. Hicho ndicho nyinyi mliohitimu mwaka huu wa 2024 mnatakiwa kufanya. Watetezi wa uhuru kwa uhuru, mabingwa wa ukombozi, walezi, nina maana walezi wa demokrasia ya Marekani.
Wakati Marekani inaadhimisha siku ya kumbukumbu leo Jumatatu, Biden anatarajiwa kushiriki katika shughuli huko katika makaburi ya kimataifa ya Arlington huko Virginia. Kampeni ya Trump imetoa taarifa kutoa heshima kwa wanajeshi waliofariki wakilihudumia taifa. Pia alitangaza uzinduzi wa kile kinachoitwa wanajeshi wa zamani na familia za wanajeshi kwa ushirika wa Trump, huku akipata uidhinishaji 175 kwa ajili ya Trump kuwania urais mwaka huu wa 2024. Wiki hii itakuwa na shughuli nyingi kwa mawakili wa rais wa zamani wakati wakiwasilisha hoja zao za mwisho kesho Jumanne mbele ya jopo la mahakama lenye wanachama 12 katika kesi ya uhalifu inayohusu kumlipa mtu pesa ili asitoe siri ya mahusiano yake. Khadija Riami, VOA, Washington.